Kuhusu sehemu za kitu nzima na namba sehemu. Sehemu. Whole, unit of a whole, unit of a whole, part of a whole kwa Kiingereza. Namba sehemu, fraction kwa Kiingereza. Hapa tunaambia chora mchoro. Tunaambia chora theluthi, robo, 2 juu ya 9, 4 juu ya 7. Hapa tunaambia chora nusu, sudusi, 3 juu ya 6. Hii ni 5, 6, 7. 5 juu ya 6, 3 juu ya 8. Thumuni. Hapa tunaambia chore thumuni. Haya, theluthi ni 1/3 kwa Kiingereza. Theluthi 1/3 inaandikwa hivi. Robo, quarter, quarter. 2 juu ya 9, 2 juu ya 9. Kwa sababu 2 iko juu ya 9. 4 juu ya 7 ni 4 juu ya 7. 7 iko chini, 4 iko juu. Nusu inakaa hivi. Sudusi, half, 1/6 kwa Kiingereza. 3 juu ya 6, 6 iko chini, 3 iko juu. 3 iko juu ya 6. 3 juu ya 8. Thumuni, 1/8. 1 juu ya 8. Inakaa hivi. Tunaulizwa ni sehemu, andika namba sehemu ya eneo ambayo iko na kivuli. Kivuli. Write the fraction of the area that is shaded. Fraction of the area. Hapa tuchore hii kwanza. Hivyo, hivyo. 1, 2, 3, 4. Hapa inakaa hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hapa wapi kumewekwa kivuli? Hapa kote, kwa hapa kote. Hapa ni wapi? Hapa ni 2. Hapa ni sasa eneo ambayo imewekwa kivuli. Kwanza unaanza hivi. Unahesabu yote. Yote iko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iko na 8. Kwa hivyo yote itakuwa ni 8. Ngapi ziko na kivuli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Kwa hivyo ni 7 juu ya 8. Hapa ni 1, 2, 3, 4, 5. Ngapi ziko na kivuli? 1, 2. Hapa kuna 1, 2, 3, 4. Ngapi ziko na kivuli? 1, 2, 3. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hivyo Ngapi ziko na kivuli? 2. Tunaambiwa kulikuwa na magari 8. 4 ni nyeusi na 4 ni nyeupe. Ni namba sehemu gani inaonyesha zile nyeusi? Magari ni 8. Magari, gari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tunaambiwa 4 nyeusi, 4 nyeupe. Tutachora zile nyeupe, ile nyeupe, nyeupe inakaa hivyo. Ingine nyeupe, ingine nyeupe pia, ingine nyeupe. Zinaishia hapo. Kwa hivyo tunaulizwa tu gani inaonyesha zile nyeusi. Tunahesabu zile nyeusi 1, 2, 3, 4. Yote ni 8. Zile nyeusi ni 4. Kwa hivyo ni 4 juu ya 8. Au tunaweza sema magari 4 juu ya 8 ni nyeusi. Kuna machungwa 5. Kuna machungwa 5. Moja kwa hizo 5 imeharibika. Namba sehemu gani inaonyesha zile ambazo hazijaharibika? Aya, kuna machungwa 5. Hapa tutachora chungwa, chora machungwa. Ni rangi fanani na kile ambacho nataka kuchora. Kuna machungwa 1, 2, 3, 4, alafu 5. Chungwa 1, 2, 3, 4, 5. Aya, tunaambiwa moja. Tunaambiwa moja imeharibika. Moja kwa hizi 5. Moja imeharibika. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Moja kwa hizi 5 imeharibika. Namba sehemu inayoonyesha zile ambazo hazijaharibika ni gani? Kwa hivyo hizi hazijaharibika. 1, 2, 3, 4. Namba sehemu ni 4 juu ya 5. Naweza sema 4 juu ya 5 machungwa hazijaharibika. Aya. Hapa kuna swali. Rembo aligawa keki gawa Aligawa keki mara sita. Akapeana nne kwa hizo sita. Andika namba sehemu ya keki iliyobaki. Haya, hapa tugawe, acha tugawe mara sita. Mara sita. Haya. Tugawe mara sita. Itakaa kitu kama hiyo. Haya, tumeambiwa alipeana keki nne. Alipeana sehemu nne. Alipeana nne kwa hizo sita. Kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kuna sita. Kwa hivyo jibu itakuwa na sita. Andika namba ya sehemu ya keki iliyobaki. Alipeana nne, kwa hivyo alipeana hizi mbili. Alibaki na hizi mbili, moja, mbili. Jibu tunasema alibaki na keki. Alibaki na keki. Hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni itaishia hapo.